Rejea. Rais William Ruto ameshikilia kuwa hazina ya bima ya afya ya kijamii SHIF itatekelezwa iwapo mahakama itatoa maagizo ya kupinga au la. Na kama mwanahabari wetu Brian Muchiri anavyotuarifu, kulingana na Rais Ruto, kuna baadhi ya watu ambao wameenda kotini kuupinga mpango huo, huku akiwataja kama wezi na matapeli.
Siku chache baada ya Rais William Ruto kukutana na Jaji Mkuu Martha Koome baada ya vuta ni kuvute kati yao, inaonekana vuta ni kuvute hiyo bado inaendelea. Kutokana na kikao hicho, Rais alinyoosha kidole cha lawama mahakamani kwa kile anachotaja kama ufisadi katika upande huo wa mahakama. Kwa upande wake, Rais pamoja na serikali walikiri kufuata maagizo ya mahakama. Isitoshe, naibu wa Rais Rigathi Gachagua akaweka breki kwa mpango wake wa kumwekea dua Jaji Esther Maina. Lakini sasa chini ya wiki moja baada ya ahadi hii, inaonekana rais ana mipango mingine. Hii leo katika siku yake ya kwanza ya ziara ya kaunti ya Meru, chini ya mada ya hazina ya bima ya afya ya kijamii, rais alisema kuwa ataendelea na mpango wenyewe liwe liwalo.
Wako na comprehensive medical cover na hawataki mwananchi wa kawaida akuwe na medical cover. Mimi nimewaambia liwe liwalo, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, mpaka mwananchi wa kawaida pia apate hali ya kutafuta matibabu.
Rais pia alikashifu upinzani kwa kukashifu miradi ya nyumba ya bei ya nafuu na kukejeli majaribio ya upinzani kutishia maandamano ili kusitisha miradi yake.
Nikiongea na nyinyi saa hizi, vijana 130,000 wanafanya kazi kwa mpango ya housing. Alafu kuna watu wengine wanasema wanataka kusimamisha hiyo mpango. Nyinyi watu wa Kerua na watu wa hapa Bori na watu wa Meru, mtakubali watu wasimamishe hii mpango? Mtakubali hiyo mpango?
Viongozi waliokuwepo kutoka mlimani wakaahidi kumuunga mkono rais.
Na rais wetu sisi tunaendelea kukuunga mkono. Tunashukuru vile umekuja kaunti yetu ya Meru siku tatu kwa mambo ya maendeleo. Na rais hapa kwetu Meru umekaribishwa, hapa ni kwako. Wewe utufanyie kazi, hawa watu walikuunga mkono, ni waangwana, wataendelea kukuombea na sisi tutaendelea kukuunga mkono.
Mimi rais, nataka kukushukuru sana sababu ya hii safari ya siku 3 ambayo umekuja hapa Meru kwa maendeleo. Na hata kama tumepiga kula last year 1 year ago, kusema ukweli rais yetu hajachelewa, si ndio? Sasa rais, sisi ni kukuunga mkono tukiwa wajumbe wote wa Meru, wale wa National Assembly na mimi pale Senate tunakuunga mkono.
Rais Ruto yuko katika ziara ya siku 4 katika kaunti ya Meru. Brian Muchiri, NTV.